Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi anara uqulana wa yassara tariqana wa shaghala awqatina bima yanfa'una. Thumma as-salatu was-salamu ala al-hadi al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir alladhi summiya fi as-sama'i bi Ahmad wa fi al-ardin bi Abi al-Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-atqiya wa sahabatihi al-muntajabin al-asfiya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu wafuatiliaji wa Fikra Pevu Media, usiku wa leo tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Basairul Hussein alayhi salam, leo tutazungumzia al-ukhuwatu sadiqa, udugu wa kweli. Yaqulu al-Imam al-Husayn alayhi salam, al-ikhwanu arba'a. Asema al-Imam al-Husayn alayhi salam kwamba ndugu wako katika makundi manne. Fa akhun laka wa lahu, wa akhun lak, wa akhun alayk, wa akhun la laka wa la lahu. Kigawanyo cha kwanza cha ndugu ni ndugu ambaye yeye anakuhitaji, lakini pia anajua wewe wamhitaji, kwa hiyo nyote mwahitajiana. Kwa hiyo afanya kwa manufaa yako na manufaa yake, na wewe afanya kwa manufaa yako na manufaa yake. Wa akhun lak, na kuna ndugu ambaye yupo kwa ajili ya kunufaisha. Wa akhun alaik, lakini pia kuna ndugu ambaye yuko dhidi yako. Wa akhun la laka wala lahu, na kuna udugu ambao si kwa faida yako na wala si kwa faida yake. Maana yake ni nini? Imamu al-Husayn alayhi salam aliufafanua udugu huo katika vipengele vyake vinne, akisema katika kipengele cha kwanza, fal akhu alladhi laka wa lahu, ama huyu ndugu ambaye udugu wenu ni kwa manufaa yako na yake, fahuwa al-akhu alladhi yatlubu bi ikhaihi baqaa al-ikha, huyu ni ndugu ambaye kwa udugu huo anatafuta ubaki udugu wenu. Wala yatlubu bi ikhaihi mauta al-ikhai fahadha laka wa lah, na wala udugu wake huo anaokuwa nao hatafuti kuua udugu mwingine uliokuweko, basi huyu akunufaisha wewe na wewe wamnufaisha. Liannahu idha tamma al-ikha'u tabat hayatuhuma jami'an, kwa sababu ikiwa watu hawa wawili watakuwa na udugu wa kweli, basi maisha yao wote yatapendeza. Wa idha dakhala al-ikha'u fi hali tanaqudi batala jami'an, na ikiwa udugu huu utaingia katika hali ya ukinzani, basi utabatilika wote na wote watakhasirika. Kipengele cha kwanza hicho. Kigawanyo cha pili cha ndugu, wal akhu alladhi huwa lak, huyu ni ndugu ambaye yupo kwa ajili ya faida yako, akunufaisha. Uwepo wake ni wa faida, ndugu wa faida huyu. Fahuwa al-akhu alladhi qad kharaja binafsihi an hali at-tama' ila hali ar-raghba, huyu ni ndugu ambaye ametoka katika, amejitoa nafsi yake katika hali ya tamaa na akaja katika hali ya mapenzi ya kukupenda wewe. Falam yatma' fi dunya, na wala hana tamaa katika dunia. Idha raghiba fi al-ikhai, pindi anapokuwa amependa kuwa na udugu, fahadha muwaffarun alayka bikulliyatihi, basi huyu yupo kwa ajili yako kwa uwepo wake wote. Na ndugu sampuli ya tatu au aina ya tatu, wal akhu alladhi huwa alayk, huyu ni ndugu ambaye yuko dhidi yako. Fahuwa al-akhu alladhi yatarabbasu bika ad-dawaira wa yaghsha as-sarair wa yakdhib alayka bayna al-ashair wa yanzuru fi wajhika nadhra al-hasidi fa'alayhi la'natu al-hasidi.
Huyu ni ndugu ambaye yuko dhidi yako, ni ndugu ambaye siku zote amekuweka mawindoni wa kuinda, ni ndugu ambaye huchimbua siri zako, ni ndugu ambaye hukuzulia uongo baina ya kongamano la watu, lakini pia hukutizama usoni kwa mtazamo wa mtu mwenye husuda. Walhasudu maridhu wa in kana sahihan, na mtu hasidi siku zote ni mgonjwa, hata kama utamuona kiwiliwili chake akiwa yusalama. Fa alaihi la'natul hasidi, basi huyu astahiki laana ya inayompata yule hasidi. Na katika riwaya mapokezi mengine, fa alaihi la'natul wahid, kwamba astahiki laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu aina ya nne na ya mwisho, wal akhu alladhi la laka wala lah, huyu ni ndugu ambaye udugu wake kwako wewe hauna faida kwako wala kwake. Fahuwa alladhi qad mala'ahu Allahu humqan, huyu ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemjaza upumbavu. Faabadahu suhqan, akamtokomeza huko mbali, akawa mbali nawe. Fatarahu yu'thiru nafsahu alayhi, wamwona kwamba yeye ajipaisha nafsi yake juu yako, kwamba yuko juu yeye siku zote. Wayatlub shuhan ma ladaik, lakini huyu ndugu ni katika wale ambao twaweza kusema kwa lugha fupi na nyepesi, wasiojielewa. Unapokuwa na jambo akuhitaji, anapokuwa kalipata, basi yuko mbali sana na wewe, na ni kwa sababu ya ujinga alokuwa nao na upumbavu ulomjaa. Hivyo ndugu wa Kiislamu, katika Basairul Husaini alayhi salam tumeweza kutoka na funzo la kujua magrupu ya ndugu ambao tunao katika ulimwengu huu, na twaona kwamba grupu la kwanza na la pili ni magrupu mazuri, lakini pia usisahau kuna udugu ambao hupelekea kuwa ni dhidi, na udhidi huo hupelekea kuingia katika kuchimbuana siri za watu, kuzuliana uongo, kuchafuana, lakini pia kutizamana kwa macho ya husda. Na pia Mwenyezi Mungu awalani wote mahasidi, na Allah atuepushe na kuwa katika sampuli ya tatu ya udugu. Wa bihadha aktafi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.